Okay, kwa majina naitwa Gideon Ndongo. Mimi mkaaji hapa Kericho. Nasema ni asanti kwa Senate kwa kazi ambao walifanya, lakini kuna makosa kubwa ambao walifanya. Hawangeweza kupitisha mswada ambapo Gachagua ako kwa hospitali. Wangengoja hata Gachagua atoke hospitali ndivyo hii mambo ikaliwe chini. So kwa sisi, kwa mimi kwangu mwenyewe nimehuzunika sana kwa mambo ambayo imetokea. Kama kutatokea mambo mengine kama hii, mimi naomba Senate wasimame na ukweli. Tuliangalia hapo wakati Mutuse alikuwa anahojiwa, hakuwa na mambo ambao ya kutoa yenye inafaa, hakuwa na malalamishi yake ambayo ilipelekwa pale, hakuzingatia vizuri. So mi naomba Senate hawakufanya kitu mzuri kutoa Gachagua kwa muda ambao ako kwa hospitali, but tunaombea Gachagua kwa hii muda ako kwa hospitali, tunaombea Mungu apone haraka, tuendelee na nchi tukiwa pamoja. Asanteni sana.
Jina naitwa Walter Wesonga. Maoni yangu ni kwamba naomba tu kabisa venye Gachagua amegonjeka namna hii, naomba Mungu amsaidie, na venye alifanyiwa sijafurahia kabisa, nimehuzunika sana chenye walifanyia Gachagua. Maoni yangu ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Award Nyaseme kutoka Kericho County. Mimi kila ambacho ningependa kusema kwa hii impeachment ya Gachagua ni mimi naona ni vizuri kwa sababu ili kiongozi yeyote awe na heshima kwa Wakenya lazima usipokuwa na heshima lazima upitie kwa hayo yote. Lakini kila ambacho ningependa kusema, Mheshimiwa Rais, kila ambacho nilikuwa nataka nikuombe tu kitu moja. Ukiangalia wakati utakuwa unapochagua deputy president, mimi ningependa niombe tu ya kwamba uangalie wao watu wa chini, kwa sababu wenyewe wamenyenyekea mbele yako, na sioni kama sisi wote wa Kenya. Na mimi ningependa tu uchague tu Gladys Wanga awe deputy wako wa president. Kwa hayo yoyote tu nimesema tu asante.
Okay, mimi kwa majina naitwa Boniface Otieno. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County. Okay, impeachment motion ishapita, ishatendeka, Gachagua ashaenda nyumbani. Lakini tuna matatizo mingi sana Kenya hii. Isiwe tu ni impeachment ya Gachagua peke yake. Kwa sababu tumeona maneno mingi imetokea Kenya hii. Kwa mfano, Wakenya wameuziwa mbolea gushi. Wakati huyo waziri alipelekwa katika bunge, hatukuona hiyo impeachment mpaka wakati rais mwenyewe amekuja ka resolve cabinet yake. Ishatendeka, lakini ile kitu naomba Wakenya wazidi kuwa na amani na wabunge wajaribu kufanya kazi yao kisawasawa. Hata ishu ya Adani ishughulikiwe, kila Mkenya apate haki. Asanteni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Douglas Chumason Murang'a kutoka eneo ya Kericho County na mimi ni mfanyabiashara. Ningependa kushukuru maseneti wote na koti ya Mlimani Court kwa pongezi kwa kumtuma Bwana Gachagua kwa kushughulikiwa kwa impeachment kule kwa Senate. Na pongezi kwa maseneti wote. Ningependa kuachia kitabu ya kutoka kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 16. Mkiona mti ambayo hutoi matunda mzuri ni vizuri muing'oe na muweke mti ambao unatoa matunda mazuri. Kwa hivyo ningependa Bwana President, ukiamua kuchagua uchague mti ambao utatoa matunda mazuri. Tuchagulie mtu mwingine, si lazima mwanaume aongoze. Tuchagulie hata mwanamke mahali pale, ama tuchagulie mtu mwingine kutoka eneo ya mahali hapa ya chini, si labda Mlimani pia Kenya peke yake. Hata hapa chini tunakupenda, chagua mtu ambaye atashughulikia wananchi wote, na hata sisi watu hapa wa chini akumbuke atutembelee mahali hapa, tumuonange kila siku. Ni asanteni sana.
Mimi naitwa Jacob, mimi ni mkaji wa hapa. Deputy President ya Kenya alikosea. Alikosea ya kwamba kusema ati serikali ni ya siasa. Ukichaguliwa deputy president ama President Republic of Kenya, wewe ni kiongozi ya Wakenya wote, wale ambao walikupigia kura ama wale ambao hawakukupigia kura. Inafaa hudumia kila Wakenya. Asante sana.